Naitwa Salim Mbuma au Dr. Toyota ambao ni brand name. Kwenye safari yetu hii hapa ilikuwa kwenye gari aina ya mwanzoni nilianza na Land Cruiser GX 105 ya mwaka 2004. Yes, so baadaye mbele tulipokuwa tunaendelea na safari nika shift nikaingia kwenye Toyota Hilux 2.8 liters ya 2002.
Yeah, mi naitwa Abel Stanley Shaw na kwenye hii trip nilikuwa na gari ya Toyota Hilux 2.8 yenye 3L engine.
Naitwa Charles Sagdai. Kwenye trip yetu hii mimi nilipendelea kuendesha Land Cruiser. Ni Land Cruiser 105 2004 African, fully African specs.
Aim ya hii trip ilikuwa ni kuweza kusafiri na magari yetu umbali wa kilomita 2000 ambapo tutakuwa tuna test performance ya magari, practicality ya magari yenyewe, durability yake ikoje katika mazingira tofauti tofauti ambayo itakuwa ni kwenye off road pamoja na on road, na basically tu kuweza kushauriana au kufundishana vitu viwili vitatu kwenye masuala mazima ya kuhusu magari. Hiyo ndio ilikuwa aim kubwa ya hii trip.
Mloka bana kuelekea tukapita Selous ambao ni mbuga ile wanaita sasa hivi Mwalimu Nyerere, kitu kama hicho. It was funny and vile vile a little bit challenging kwa sababu kuna kipindi fulani tulisimama kuangalia wale viboko. Tuliona kuna bwawa fulani, mimi tukasimama tukaenda pale tukamkuta guide, tour guide mmoja yuko na wageni kutoka nadhani bara la Ulaya au kama sio Amerika. Kwa hiyo mimi tumepiga piga picha pale. Kiukweli kuna kitu nilikifanya mimi mwenyewe sikuelewa. Unajua sijui ni uchovu wa safari au ni nini. Nilirusha kama udongo fulani kwenye bwawa, kwenye lile bwawa, nilimrushia kiboko.
Mamba. Mimi nilishangaa sana kukuta kuna mamba kwenye ile bwawa, kwa sababu kiukweli ukiangalia bwawa ni bwawa ambalo unaweza ukaoshea gari pale. Unaweza ukapaki gari ukasema unaosha gari, lakini kuna mamba. Na dokta kwa bahati nzuri niseme au bahati mbaya alirusha jiwe. Sasa unajua sisi watoto wa Kiswahili tena tumeona kuna mnyama hapo kwenye maji akamrushia jiwe. Na kulikuwa kuna guide pale ambaye alikuwepo, kwa alimwashia moto kinoma, ni jamaa alimzingua kishenzi mpaka akatishia kuturipoti kwa mamlaka.
Na of course nilikuwa nimekosea na of course nilizingua, lakini alivyoniita, alivyonimind, yani as if kama mtoto mdogo, afu unajua lazima uwe mpole, yuko kwenye himaya yake, afu kweli ushazingua. Na kweli nikajiuliza hivi, kwa nini mimi nirusha, yani mimi mtu mzima kabisa afu nimerusha udongo kwenye viboko. Sasa viboko
Lakini kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, naye anatafuta ugali, sisi wenyewe tunatafuta ugali, kwa tukaweza tu kuongea, tukayamaliza, tukaombana msamaha, tukawa tumejifunza kitu fulani kwamba mbugani sio yule, sio kiboko, sio kuku au mbwa kama unaweza ukamrushia jiwe. Hao ni wanyama ambao wana thamani kubwa sana. Yaani imagine Faru John alivyokufa nchi nzima nilisikitika, alafu ni kifaru tu amekufa. Kwa hiyo you can imagine value ambayo wanyama wako nayo.
of course kuna maudhi hapa na pale, yani unajua binadamu hatujakamilika. Maudhi ni kwamba zinapangwa ratiba kwa kudelay sana. Yani vitu vinatakiwa vifanyike asubuhi, lakini unakuta kiongozi wa msafara Abel professor, mimi namuita professor Abel anakuwa slow, afu baadaye kama anakuwa kama anakurupuka. Kiukweli alikuwa ananiudhi. Yani kitu kinatakiwa tumeshakubaliana bana saa 3. Unajua it's a project, yani muda ni mali. Lakini unakuta yani watu wana enjoy, wanakunywa, wanapiga vitu vyao vikali vikali, siwezi kuwataja, lakini kwa asubuhi sasa unakuta wewe hata ukiamka saa 1:30 uko tayari kufanya jambo fulani saa 3. Unaenda kuamsha Abel. Abel mara nyingi anapenda kulala. Kwa hiyo Abel alikuwa ananiudhi. Anapenda kulala anaamka saa 4, yani saa 4.
Nikianza na damu Mloka, kitu ambacho sikupendezwa, tulijaza mafuta kidogo na ndo safari inaanza. Kwa nilikuwa sijui gari hii, okay, tunajua hizi mechanical estimations za 1TZ za kwa mpaka kilomita 7 kwa lita, ila ile ni full drive full time, ziko chache sana. Nilikuwa sijui gari yangu inanipaje coverage kwa lita. Kwa hiyo nilivyokuwa kile nikizidi kuingia porini naona mafuta yanazidi kuisha, alafu Tunapoenda kama tulikuwa hatujui vizuri, kwa sababu ni adventure obviously, tulitaka tufurahi, ila gari, the fact kwamba gari yangu kwa haina mafuta alafu wenzangu wako mbele, kitu ilinipa worry kidogo, kwa hiyo sikuenjoy muda huo.
Sehemu ambayo nilikuwa disappointed sana kwenye tour ni sana sana ni kuachana. Umeona? Kama tulivyo organize as a team, we are supposed to drive kama team. Tukifika sehemu to chill kama team, yani everything you have to do as a team. Kwa sababu kuna uzembe wa kuachana, yani ile afu ukiangalia mpaka mimi shock up ya mbele upande wa kulia imelegea, umeona? Kwa hiyo inabidi ni fix. Kwa sababu nilikuwa naenda kwa speed kwenye off-roading, kugonga ku catch up nao. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanaacha distance ambayo hata sijui mimi mbele ni wapi nyuma wapi. Umeona? Yaani hiyo ya kisenge sana kusema kweli yani. Umeona? Kwa sababu kuachana hivi huwezi jua mtu tatizo nyuma yake ilikoje. Umeona? Mimi mpaka imefika sehemu nilikuwa na leakage ya power steering. Umeona? Ikifika kwenye kijiji hata sijui watu wangeamua kututeka je. Tunashuka tunafuata tu watu raia, watu wajui, hatujui, tunaomba tusaidie kidogo pa ATF ile, tunajaza tunaendelea. Mbele radio calls signal nini signal tunafika, tunakuja kufika mjini watu wanaanza kucheka. Kwa hiyo unakubali kabisa kitu kama hicho, yani it's terrifying, afu hicho cha kwa so ni mambo ukijinga jinga usenge usenge tu yani huo. Mimi sikubaliana nao nini.
Yeah, katikati hapa tulivyoanza kukaribia karibia huku kwenye civilization, tunaanza kukutana na vijiji vijiji vijiji. Watu wakaanza kudai mafuta tena, alafu kwa bahati mbaya au nzuri, kukaa kuna miscommunication ambayo ilitokea. Watu walinimind sana actually. Walinimind sana kwa sababu na sisi tuka tumewaacha kwenye convoy, tukaa hatupo kwenye msafara, alafu gari mbili zikawa zimebakia nyuma, alafu gari mbili hazina mafuta, alafu mbaya zaidi ni kwamba hela tulikuwa nazo sisi kwenye gari ya mbele, kwa watu wao wakitaka kununua mafuta kule njiani wanashindwa namna ya kulipia, kwa sababu cha kwanza hakuna network, the only pesa ambayo inapokelewa kule ni pesa cash. Kwa hiyo ilikuwa ni moment fulani ambapo watu walikasirika sana, na tulipofika Morogoro wakaniwekea kikao, wakanisema sana. Ibra mpaka akatishia kwamba tukifika Dodoma, kwa sababu nyumbani kwao ni Dodoma, yeye ataenda nyumbani kwao kulala, sisi tutajua tutakako kulala ni wapi. Lakini all in all, yeah, it was fine. Yani I could see the watu kama wamekasirika sana, Dr. Charles mwenyewe, maana kila tumefika tu pale Morogoro, wamefika pale, kuna mahali tulikuwa tumesimama, kila mtu amefika anambia, "Oh, nipe 100,000, nipe 50,000, sio nipe 50,000." I was like, oh, guys, go easy, msimind sana yani, like oh, wamemind kishezi mwanangu yani. Lakini sasa nafikiri sehemu ambayo ilichangia na watu kukasirika kwa sababu zile kilomita 160 tulizozikuta zimeandikwa kwamba ni kutoka pale mpaka Morogoro, actually hazikuwa 160, zilikuwa ni kilomita karibu zingine 250, sijui 230. Kwa watu tunaendesha gari hatufiki, yani hatufiki, hatufiki. Unafika mahali unauliza watu Morogoro, anakuambia, Morogoro kipande, ila endeleeni kwenda. Like, hicho kipande kina kilomita ngapi? Ukiangalia kwenye ramani hakuna network. So you just tukawa tunaenda tu kwa kutumia niseme hopes kwamba hii njia inatakiwa tupeleke Morogoro. Na tuliondoka Mloka ilikuwa saa 3, saa 4 asubuhi, tukafika Morogoro saa 2 usiku. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ni kipande gani kilikuwa kirefu kiasi gani hicho kipande, na ubaya wa barabara ulikuweje kiasi kwamba tumeweza kuchoka karibu masaa almost 11 kufika destination yetu ya Morogoro, ambapo na penyewe tulipofika Morogoro tukaamua tusilale kwa sababu sasa tukawa tumeshapoteza siku moja tulivyolala Mloka. Kwa hiyo tukaamua kuunga moja kwa moja Dodoma. Kwa ule usiku baada ya mimi kuwekewa kikao na watu kuexpress hisia zao juu ya maamuzi yangu mimi ya kuacha msafara, ambao sio mimi per se, ni kwa sababu gari yangu tu iko vizuri, ni kwamba gari yangu inakimbia, iko vizuri na uwezo mzuri na haili mafuta mengi sana. Kwa utafanyaje sasa? Like huwezi kuanza huwezi nipiga, huwezi nifunga, lakini ikabidi sasa tukae chini tuyamalize tu, tununuliane maji makali, tule chakula, na saa 4 usiku tukaanza safari kwenda Dodoma, ambapo tulitembea vizuri sana na yeah, Kluger ikawa inazidi kutunyosha tu, kutuonyesha kwamba yenyewe ni gari ya kwenye lami off road, kwamba tulikuwa tunaipakazia tu. Tulikuwa tukafika Dodoma, kapumzika. Dodoma pana baridi sana. Mimi najua Dodoma pana joto, lakini siku ile Dodoma palikuwa pana baridi kali sana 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 sana.
I hope that you finally found it all.
All the things that you said that you needed after all. All those times we had, they left a mark. And I know life goes on, but I miss you in the dark. Days turn to years, turn to stories we tell about all of the good times and times that were held when we were young, we were broke, we were chasing a fire and watching it turn to smoke. And some of us just let go. You got lost, had enough. Time it did what it does and turned what you had to rust. But wherever you are, understand me. You were loved, you were loved. I hope that our paths they cross again. 'Cause I'm dying to know all the places you have been.